Nyuma. Mimi binafsi, Mungu akitujalia uhai na majaliwa yake, niko tayari kusaidiana na Watanzania wenzangu kuhakikisha kwamba hamasa kwenye AFCON na mashindano yote yanayokuja ndani ya nchi yetu yanakuwa na mvuto wa aina yake. Niko tayari kutumikia klabu yangu ya Yanga. Niliacha nikiwa msemaji baada ya kufungiwa, na bila shaka Yanga watanambia unakwenda kuwa nani. Tusubiri viongozi, kamati ya utendaji irejee wao. Sasa hilo ni jukumu lao, sio langu, ila mimi niwaahidi kwa nguvu kubwa kidogo Haji ni yule yule, yaani Haji ni yule yule, yaani Haji huwa habadiliki katika mambo ya msingi kabisa. Kuna mambo anaweza kubadilika. Nitaitumikia Yanga kwa nguvu kubwa, na tuna miradi. Mradi wa kwanza ni wa jezi. Hivi karibuni tutazindua jezi mpya za msimu wa 2024-2025. Nitashiriki kupush mradi ule. Una faida kwa klabu, una faida kwa wadhamini, una faida kwa wanachama na washabiki wa Yanga. Lakini tuna mradi mwingine wa wiki ya wananchi, ishatangazwa tarehe 4. Najua tarehe 3 kuna watu watakuwa wanafagia uwanja. Sisi tarehe 4 tuna jambo la kitaifa. Hili sitakuwa na haya. Tutalifanya kwa nguvu sana, tutalitangaza sana wiki ya wananchi, na Mungu akituweka hai na majaliwa, nitashiriki kutambulisha wachezaji wakina Chama wale wanahitaji kutambulishwa katika ukubwa. Jambo kubwa linafanywa na watu wakubwa. Kwa hiyo Mungu akijalia, tarehe 4 nitakuwepo kutambulisha Chama, Pacome, Azizi, Dube na wengine. Tuombe uhai, tuna majaliwa. Haitakuwa wiki ya wananchi ya kawaida, yani hamjawahi kuiona, kwa sababu hili nitashiriki kuanzia hamasa yenyewe na tukio lenyewe. Nitakuja kwenu kwenye vyombo vya habari, nitazunguka kwenye maredio. Unaona raha ya kupendwa bwana. Nitazunguka kwenye maredio, kwenye ma TV kufanya hamasa ya kuhakikisha tunakuwa na tukio kubwa sana ambalo halijapata kutokea la kiburudani tarehe 4. Lakini baada ya pale kuna ngao ya jamii. Lakini pia tuna mradi ambao kusema ukweli wana Yanga ni waombe wa kadi za washabiki na wanachama. So far unafanywa vizuri sana. Sasa nia yangu ni kwenda kusaidiana na idara ya wanachama na mashabiki kupush hii ajenda kwa ukubwa wake. Tuna mapato pale tunapata, klabu inafaidika, kuna kodi inachukuliwa, serikali inafaidika, mpira unafaidika. Mnazungumza Aziz Ki thamani yake ya kuextend mkataba, sitaki hata kuwatajia. Mnazungumzia Chama kumsajili au Dube. Sasa tukiwa na miradi hii na tukaifanya kwa ukubwa, itawapa nafuu viongozi wetu. Hili ni waahidi wana Yanga la mradi wa wanachama na washabiki, pamoja na juhudi kubwa zinazofanywa na idara na timu nzima, lakini nataka nikaupush kwa kila karma alonijalia Mwenyezi Mungu, ili mradi ule